Pia sisi ambao ni skauti wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Skauti Katoliki. Na hivi basi siku ya tarehe 23 Aprili kila mwaka ni siku ya somo au usimamizi wa Scout Mtakatifu George Shahidi. Basi tumeipeleka siku hii ya leo ili tuweze kuisherehekea, kuiadhimisha kwa wingi zaidi na kwa namna njema. Basi mtakatifu huyu ni mfano wa fadhila njema, maisha ya ushuhuda, hasa katika kumfuata Kristo, kufuata imani, hata akikubali kufa kwa ajili ya pendo lake kwa Kristo. Basi ni mfano kwetu na sisi kuishi maisha mema, maisha ya kumtumaini Mungu, maisha ya imani, na ikibidi hata kutoa sadaka, kuwa watu jasiri zaidi. Basi muombe mtakatifu huyu atusaidie na sisi kuwa tayari kama watoto wetu ulivyotuombea, kuwa tayari daima kumfuasa Kristo kiaminifu, hata kwa mateso, kuacha ubinafsi, kuacha yote ambayo ni kinyume cha pendo la Kristo sadaka yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Tunakuomba sana ili kama vile Mtakatifu George alivyokuwa tayari kufuasa mateso ya mwanao, vivyo hivyo awe tayari kutusaidia katika udhaifu wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lilokuwa katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Enyi mataifa yote msifuni Bwana.
Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu na aliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, hata hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Neno la Bwana.
Wangu wapendwa vijana wa Scout, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi siku ya leo ni siku ambayo tunafanya kumbukumbu ya somo wetu, somo wa Scout Mtakatifu George ambaye ni shahidi. Tunasikia habari za watakatifu mbalimbali, na hawa watakatifu pia ni wasimamizi wetu. Wako watakatifu wengi, na Mtakatifu George miongoni mwa hao watakatifu, yeye ambaye ni mlinzi, yeye ni msimamizi wa scout, patron saint. Watakatifu ni watu ambao waliishi kama sisi. Watakatifu ni watu ambao baada ya kifo chao wamedhihirisha kuacha mfano wa maisha ya fadhila, maisha mema, maisha ya kumpenda Mungu. Walimpenda Mungu na hawakuruhusu kitu chochote kuwatenge na upendo wa Mungu. Basi hao ndio watakatifu. Kwa hivi watakatifu ni mashujaa wetu wa imani, kama ambavyo Mtakatifu George ni mfano pia. Kwa hivi watakatifu wako karibu na Mungu, ni marafiki wa Mungu. Ndio maana siku ya leo tunapomkumbuka mtakatifu huyu, kwanza kanisa linatualika tufuate mfano wake, tufuate yale matendo yake mema, hasa ushujaa wake wa imani, lakini pia kuomba sala zake, kuomba maombezi yake, hasa katika udhaifu wetu sisi ambao tunasafiri. Mtakatifu huyu George anafahamika ulimwenguni kote, na kama nilivyokwisha kusema, tarehe 23 ya kila mwezi wa mwezi huu wa 4, basi ndio sikukuu yenyewe ambayo tunaazimisha tarehe 24. Na hivi kwa sababu hatukuweza kufanya hivyo, tunafanya siku ya leo kumkumbuka mtakatifu huyu na hasa kuomba ulinzi wake, kuomba maombezi yake. Na siku kama hiyo ulimwenguni sehemu mbalimbali basi panafanyika mambo mengi kama gwaride. Sote tunafahamu juu ya gwaride, sio? Tunafahamu mambo ya gwaride wanafanya watu kama siku za sherehe za kitaifa, si ndio? Huwa tunaona gwaride huko. Basi huwa siku kama hizi wanafanya hivyo, nakuwa na mambo mengi kama kurudia ahadi. Nafahamu vema ahadi ya scout, sio? Inasemaje? Inasemaje? Basi kwa hivi hiyo ndio ahadi yetu ambayo inatuongoza kuishi maisha ya upendo kwa Mungu, lakini upendo kwa wenzetu. Na hivi basi siku ya leo watu wanarudia, wanajikumbusha hayo mafundisho yetu ya msingi. Kwa hivyo mtakatifu huyu George kama nilivyosema ni mtakatifu lakini ambaye ni shahidi. Ndio maana tumevaa vazi jekundu siku ya leo Kwamba huyu alikufa kama shahidi. Tunaposema shahidi kwamba ni mtu ambaye ameonyesha ujasiri, kuwa imara katika imani, kumshuhudia Kristo. Kwa hivyo mtakatifu huyu alikuwa imara pale ambapo alikuwa hata tayari kupoteza maisha yake, kutokubali chochote kile kiweze kumtenga na pendo la Kristo. Na tunaambiwa kwamba maisha yake alikuwa mwanajeshi huyu mtakatifu. Alikuwa ni mwanajeshi wa Kirumi, mwanajeshi ambaye alionyesha ujasiri, alikuwa mwanajeshi ambaye alipenda nchi yake, lakini pia alimpenda Mungu, ambayo ndio mafundisho yetu. Na sisi vijana tunaalikwa kuwa na upendo kwa Mungu, lakini pia upendo kwa nchi yetu, upendo kwa kanisa pia. Na kama nilivyosema, basi alikufa siku kama ya tarehe hiyo 23 Aprili huko Lida, na aliuawa kwa sababu ya imani yake. Na hivi leo tunapofanya kumbukumbu hii tunakumbuka ujasiri wake kama shahidi wa kwanza. Na alipozaliwa ilikuwa ni karne za mwanzo mwanzo za Ukristo, naambiwa karne ya 3. Kwa hivi Kristo ulikuwa hujaenea sana, na kama ambavyo tunasoma katika mapokeo, basi tunaona kwamba alisimamia imani, alikataa kukana imani. Kwa hivyo na wewe kijana unaalikwa kufuata mfano wake katika maisha yako, kuishi imani kwa matendo yako, kuishi vema mafundisho ya kanisa, kuwapenda wenzako, kuepuka yote ambayo ni mabaya, yote ambayo ni chukizo. Kwa hivyo kwa sababu hiyo mtakatifu huyo anaheshimika sana na anaheshimika na watu wengi, sio tu Wakristo, hata Waislamu pia, ambao pia tunafanana imani. Wote Wakristo pamoja na Waislamu tunafanana katika imani kwamba tunamwamini Mungu mmoja, sio Mungu ila sasa sisi tuna tofauti na wenzetu ambao wao Mungu hayupo katika nafsi za tatu. Sisi yupo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, nafsi tatu. Hapo ndio tunatofautiana. Ila lakini na wao wanamwamini Mungu mmoja, Allah. Sisi tunaamini katika Mungu mmoja aliye nafsi ngapi? Tatu. Kwa hivyo sisi kwetu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mtakatifu George aliheshimika kwa kuwa alimshuhudia Kristo, Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hivi ni mtakatifu mkubwa kabisa ambaye ameonyesha ujasiri, na tunaambiwa kwamba kule Israeli huko ambako alifia, basi kuna masalia yake na watu wanafanya ibada kumheshimu. Basi mtakatifu huyu anatukumbusha yale ambayo pia tumesikia katika masomo yetu siku hii ya leo. Tumesikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 19 mpaka 26, hapo ambapo kanisa la mwanzo lilianzishwa kule Antiokia. Sura hii ya 11 ya kitabu cha Matendo ya Mitume aya 26, tumesikia kwamba wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivi neno Wakristo lilianza kutumika wapi? Antiokia. Na sisi siku ya leo tunaitwa Wakristo. Neno zuri kabisa. Kati ya sifa za Kristo, sifa za Bwana wetu, neno kubwa zaidi Kristo, ambaye ana majina mbalimbali, Masia, Mkombozi, lakini ni Wakristo. Kwa hiyo sisi ni wafuasi, na kama tulivyosikia katika Injili ya Yohana sura ya 10 aya 22 mpaka ile ya 30, pale ambapo Kristo anaelezea juu ya kondoo wa kweli, kondoo wa kweli ambaye wanamfuata yeye, yeye ambaye ni mwana wa Mungu, yeye ambaye amekuja ili tupate uzima. Amekufa pale msalabani kwa ajili yetu, amemwaga damu yake ili kutukomboa. Kwa hivyo tunaalikwa kuwa wasikivu. Na hapo ametoa mfano wa makundi mawili, hao Wayahudi ambao wao ni tofauti na wale kondoo, wale ambao wanamsikiliza, wao hawakutaka kumsikia, na hivi hawawezi kupata uzima, hawawezi kuungana naye, yeye ambaye anatuonyesha mapenzi ya Baba, yeye ambaye anasema mimi na Baba tu moja. Kwa hivi sisi siku ya leo tunapofanya kumbukumbu ya mtakatifu huyu George, msimamizi wetu, tunaalikwa kuwa wasikivu katika maisha yetu, hasa kuishi maadili mema, kuwa mfano kwa watoto wengine, kuwa mfano kwa vijana wengine pale tunapoishi, iwe shuleni, iwe nyumbani au sehemu yoyote ile, na hasa kuishi maisha ya ushuhuda kama mnavyofanya sasa, kusali pamoja, kushirikiana, kujifunza yale yaliyo mema na kuwa mfano mema, sio kwa kanisa tu, hata kwa taifa kwa ujumla, kama ambavyo chama cha skauti kinachotufundisha mambo mengi mazuri ya kimaadili, lakini hata ya ujasiri, kuwa na moyo wa ujasiri kama Mtakatifu George ambaye alikuwa jasiri, hakuwa mwoga, alikuwa tayari kumshuhudia Kristo hata kama atauawa, lakini alikuwa tayari kufuata ukweli. Sisi watoto tuwe na moyo wa ujasiri, sisi vijana wa skauti tuwe na moyo wa ujasiri katika kuishi imani yetu, kuishi maadili mema, hasa katika ulimwengu huu ambao umekengeuka, ulimwengu huu ambao una mambo mengi ambayo ni kinyume na maadili, kinyume na tamaduni zetu, kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hivi ujasiri huo ulijionyesha pia kwa mitume ambao tumesikia katika somo la kwanza, walitawanyika sehemu mbalimbali. Kwa hivi shida, magumu au changamoto zinaweza kutusaidia pia. Tusikate tamaa, tuwe tayari, kama ulivyo moto wa scout, tuwe tayari. Scout anakuwa tayari kama alivyokuwa Mtakatifu George. Ndio maana anatuombea siku ya leo ili na sisi tuwe tayari hata katika udhaifu, hata katika uovu, basi tukimtegemea Mungu. Kwa hivi changamoto na magumu na mateso waliopitia yaliweza kusaidia Ukristo ukasambaa. Na hivi siku ya leo na sisi tunaitwa Wakristo, sisi tulioko hapa na wote ulimwenguni. Basi muombe Mungu atuimarishe, hasa tudumu katika umoja. Kuwa Wakristo ni mwanzo tu, lakini Ukristo unatufanya tuwe wamoja. Tunashiriki imani moja, tunashiriki masakramenti, hasa Ekaristi Takatifu, kikombe kimoja na mwili mmoja wa Kristo, mkate mmoja na kikombe kimoja, na hivi nafanya tuishi kwa upendo. Basi muombe Mungu atuimarishe siku ya leo, na tumuombe Mtakatifu George msimamizi wetu atusaidie katika kuishi imani yetu katika jimbo letu, katika parokia zetu na popote pale ambapo tuko na taifa kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, na atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Katoliki na muungano wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, na ufufuko wa
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutaitikia tunakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George, tunamuomba Mungu atujalie afya njema na roho na ya mwili katika utume wetu mpaka sasa. E Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu George, tunamuomba Roho Mtakatifu atujalie mapaji yake yote saba ili tuwe na imani thabiti. E Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George Shahidi, tunawaombea walezi wetu, maaskofu, watawa wa kike na wa kiume wapate kulieneza neno lake. E Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George, tunaombea wagonjwa wote walioko manyumbani na mahospitalini, uwawekee mkono wako wa baraka, e Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George tunaombea wazazi wote ulimwenguni waweze kupata afya njema, furaha, amani na mapendo ya kutulea sisi watoto wao. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George, ee Roho Mtakatifu, tunakuomba utushushie neema ya utakaso na mapaji yako yote saba. E Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu George, tunaombea taifa letu liweze kuwa na amani na upendo wa ushirikiano. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu George, tunaomba skauti wote duniani kutimiza ahadi zao kwa matendo na kuwajali watu, amani na furaha katika jamii. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, ndiye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, pokea sadaka yetu ya kukutuliza na kukusifu, tunayokutolea wewe mtukufu katika kumbukumbu ya Mtakatifu George Shahidi. Tunakuomba sadaka hii ituletee msamaha wa maovu na itufanye tutoe shukrani daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka, wala hafi tena, bali yu hai daima. Yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Injili kwa ugonjwa. Fumbo la imani yetu.
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea zawadi za mbinguni tukiwa na furaha katika sikukuu hii ya leo. Tunakuomba utujalie ili sisi ambao tunatangaza kifo cha mwanao katika karamu hii takatifu tustahili kushiriki pamoja na watakatifu mashahidi ufufuko na utukufu wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Keti. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi nawashukuru nyote kwa kushiriki misa hii takatifu siku hii ya leo, siku ya kumbukumbu ya mtakatifu msimamizi wa Scout, Mtakatifu George Shahidi. Mtakatifu huyu kama tulivyosikia mwanzoni na katika mahubiri kidogo, basi mtakatifu anayeheshimika sana nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, hata makubwa, basi anamheshimu kwa sababu ya yale aliyoyafanya, aliyoyaishi, sababu maisha yake ya ujasiri, maisha yake ya imani, na hasa maisha ya kimaadili. Tumesikia kwamba alikufa kwa sababu gani? Alihukumiwa kifo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukiri imani yake, hakumkana Kristo. Sio sisi, sio lazima tuuawe, lakini vile tunavyoishi. Kama wewe usali, wewe kijana ufanye bidii, kutimiza maadili mema, shuleni ujitahidi, basi na wewe hapo uishi maisha ya ushuhuda. Watu wakikuona wajue kweli huyu ni kijana scout. Angalie maisha yako vile unavyoishi Kristo. Kwa hivi tunamheshimu mtakatifu huyu kwa sababu anaonyesha ujasiri, uzalendo. Alipenda nchi yake. Tulisikia kwamba alikuwa askari wa Warumi, wa Kirumi wakati huo ndio alikuwa anatawala. Lakini pia alimpenda Mungu zaidi. Kwa hivi chochote kile kisiruhusu kutenga na Mungu. Utajionyesha kwa kufuata amri za Mungu na za kanisa lake, kuishi upendo na wenzako, kuishi maisha mema, kuacha yote ambayo ni ubinafsi, yote ambayo yanapingana na mpango wa Mungu. Mungu ambaye anataka sote tuishi kwa upendo kama watoto wake. Kwa hivi siku ya leo tulisema tufanye misa, lakini itakiwa tufanye lini? Tarehe ngapi? Tarehe 23, sio 20 na ngapi? 23 mwezi wa 4, kila 23 mwezi wa 4, siku hiyo ambayo mtakatifu huyu, siku ambayo aliuawa na ndipo alipopokelewa mbinguni. Ilikuwa zamani sana, mwaka 303, lakini mpaka leo tunakumbuka kwa sababu ya ushahidi. Kwa hivi ukiishi vizuri utaendelea kuishi, utaendelea kukumbukwa kwa matendo mema. Kwa hivi na sisi tufuate mfano wa shahidi huyu ambaye alizaliwa karne ya 3 huko Kapadokia, lakini akafa huko Lida, Palestina ya zamani, au siku hizi Israel. Kwa hivi anafahamika sana Anaheshimika na hata dini zingine, madhehebu mengine, Uingereza huko, Kana, mpaka Waislamu, ameshaongea kwenye mahubiri, anaheshimika. Kwa hivyo wewe ukiishi maisha mema ya maadili, utaheshimika na kila mtu, utakuwa kijana wa mfano. Kwa hivi mtakatifu huyo awe mfano wetu, mwangalie kama shujaa wetu, na sisi vijana tuweze kuonyesha fadhila hizo njema za ujasiri, penda Mungu, penda pia nchi yako na kanisa lako, familia na vyote. Mfano mwema shuleni, nyumbani, popote pale kwenye jumuiya yako, basi uwe mfano mwema kama unaofundishwa na zile kanuni 10 za Scout, sio? Zinafaa kwa kila mtu, mwenye dini na asiye na dini, kuishi kiaminifu ahadi ile iliyoahidi. Kama nilivyosema, siku ya leo basi siku kubwa, tarehe 23 kule Amerika Scout umeenea sana. Kwa hivi huyu pia ni msimamizi wao, atakuwa na mambo mengi siku hiyo. Kwa hivi ni siku kubwa, siku yetu ya kumkumbuka mtakatifu huyu shahidi. Basi muombe tusaidie na sisi kuwa mashahidi, kuishi Kristo katika maisha yetu, kuanzia tukiwa wadogo. Hapa sasa tunafurahi, naona hata watoto wadogo, nimemuona mtoto mdogo yule, safi kabisa, naye anakuja ameleta kipaji. Huyu yuko wapi yule mtoto mdogo kabisa? Kwa hiyo anazoea toka mdogo. Mtoto yule anaitwa nani? Ines. Safi kabisa. Namuona mwingine yule, mtoto safi kabisa. Kwa hiyo kuizoea imani toka ukiwa mdogo, sio sana, kuipenda kanisa, na ukiwa shika vizuri mambo ya imani, hata katika taifa utakuwa mzuri, kwa sababu taifa msingi wake ni familia, sio? Kama mnasali kwa familia yenye amani, kama mnasali Mungu atawabariki, shuleni mnafaulu, sio? Mtu anayemkia kwenye misa anafeli masomo, afeli, atafaulu, Mungu atamsaidia, sio jamani? Kwa hivyo tumpende Mungu, lakini tupende pia familia zetu, wazazi wetu wanaotupeleka shule, kuwapenda manake kusoma kwa bidii, kuacha mambo mabaya, yote ambayo ni kinyume. Hapo ndio kuishi maisha ya ushujaa, ili na wewe siku moja uwe kijana mwema na faida kwa taifa, ili tukikuona na wewe tuone mfano wa kijana yule scout kama alivyokuwa Mtakatifu George. Tumsifu Yesu Kristo. Scout, we wa like we like wa like we. Basi nawashukuru nyote pia kwa kushiriki kila mmoja kwa maandalizi, mwenyekiti na viongozi wengine. Nawashukuru na Radio Tumaini kwa kushiriki pamoja nasi na kila mmoja. Basi tunapoondoka hapa, natakia heri na baraka, endelee kushuhudia Kristo na kuishi vema maisha yetu kama maskauti, kama maskauti Katoliki. Na basi sisi imekuwa siku yetu ya kwanza siku ya leo. Nafikiri hatukuwahi kufanya misa hii, parokia yetu mpya mpya. Kwa hivi nafikiri ni mara ya kwanza, sio hapa Buyuni, sio? Kwa hiyo parokia ziko nyingi, lakini imekuwa bahati kufanyika kwenu, sio jamani? Kwa hiyo imekuwa jambo jema la baraka, na scout imeanza karibuni tu hapa, shiriki mafunzo kule Bunju kambi. Sasa leo mshiriki misa hii ya somo, basi usimamizi jambo zuri.
Na jema. Basi muendelee kuwatia moyo na wengine wa parokia hii, basi vijana wengi wajiunge, sio siku nyingine tujae mpaka kule kila sehemu. Unaona walivyokuwa nataja hapa parokia, sehemu zingine wachache, sio? Basi watie moyo wengine kwa kuishi sawa. Mimi jana nilikuwa kwenye msiba kwa kuzika mtu mmoja huko, na nikakutana na kijana ambaye nilikuwa namfundisha zamani, scout mdogo mdogo zamani, hatujaonana miaka mingi, karibu 20. Kumbe sasa ni mwanajeshi. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda sana scout. Kija pale basi nakuta wengine hawajaja, lakini angalau yeye yupo hata mmoja, tunaanza kujifunza. Kwa hivi kila mmoja amvutie mwenzake, sio? Na kuna kuvutia kumoja kuvaa sare. Natumaini kila mtu atafute sare, sio jamani? Tafuta sare, pendeze kama wengine wanavyoonekana pale. Wanapendeza, sio? Hebu njoo na huyo hapa. Njoo naye. Wote tuwe na sare. Simama. Jamani, si wanapendeza? Wanapendeza, sio? Basi kila mmoja afanye juhudi kuwa na sare kama hivi. Hata mtu akiona anajua scout wale wanapendeza hata Jumapili. Kwa hiyo mtafute sare kama ambavyo una mavazi mengine. Tafuta sare. Sawa jamani? Ili mwakani, weka lengo mwakani tuone watu wengi wana sare. Tukiona unajua scout. Sawa? Msifu Yesu Kristo. Amen. Tuinamishe vichwa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kuwajalia neema ya ukombozi na kuwafanya wana kwa mfano wa mwanaye pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Naye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu, awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni, kwa kuishi kiadilifu hapa duniani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha.